Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuendelea na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia njema aliyokuwa nayo kutoka alipokuwa mdogo mpaka alipoanza kukua, mpaka alipomwoa Khadija, mpaka alipokuwa baba, mpaka alipokuwa Rasulullah, imeendelea tabia yake nzuri. Hakuna ambaye ana tabia nzuri zaidi ya Mtume Muhammad. Ukataka tabia yoyote nzuri, basi muangalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad maamrisho yoyote aliyoamrishwa, inapokuwa anatufundisha sisi wafuasi wake, anahakikisha pia anatufunza kwa njia ya sahali, njia ambayo itakuwa ni tuna uwezo wa kulitenda jambo hilo. Inakuja masala ya zaka. Arkanul Islam, nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad Rasulullah. Ya pili ni iqami salah. Ya tatu ni itai zaka, kutoa zaka. Ya nne ni siyam Ramadhan. Ya tano ni kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, kuhiji kwa mwenye uwezo. Tukija katika masala ya zaka, katika zaka pia kuna mlango wa sadaka, mtu kutoa sadaka. Sasa inatokea ikawa kuna mtu hana uwezo wa kutoa zaka kabisa, ni mtu fakiri maskini, na hana uwezo pengine hata hiyo sadaka kuitoa, pengine yeye ni ambaye ataka kupokea. Mtume ametufundisha aina nyingi ya sadaka ghairul mal, sadaka ambayo sio mtu kutoa mali yake au kutoa pesa. Tutakwenda kwa haraka haraka kufahamishiana kwa sababu ya wakati. Kullu ma'rufin sadaqa, kila jema unalolifanya jua ni sadaqa. Talaqatu lwajh wa tabassum fi wajhi lmuslim sadaqa, kule kuwa na bashasha mbele ya ndugu yako Muislamu akuone na tabassum ni sadaqa. Bali Mtume asema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kule kutabasamu wewe mbele ya ndugu yako Muislamu, anakuona uso wako una bashasha mbele yake yeye, mbele ya uso wake wewe anakuona kuwa wewe una bashasha na tabassum ni sadaqa. Unapomsaidia mtu Maji, pengine mtu amekuja ana ndoo yake, kuna shida ya maji, na wewe ukateka katika yako ile ukamtilia, ni sadaqa. Kullu tasbihatin sadaqa, ile kusema subhanallah, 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 tasbih ni kusema subhanallah, ni sadaqa. Kullu takbiratin sadaqa, unaposema Allahu akbar, Allahu akbar ni sadaqa. Kullu tahmidatin sadaqa, unaposema alhamdulillah, alhamdulillah, hiyo ni sadaqa. Kullu tahlilatin sadaqa, unaposema la ilaha illa Allah. Sasa pale unapokaa ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kila mojawapo ni sadaqa. Jizoezeshe alhabib, uko kwenye gari, uko nyumbani, wenda masjid, watembea, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kullu istighfarin sadaqa, kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ni sadaqa. Al-amru bil ma'ruf sadaqa, kutenda jema au kuamrisha mema. Kuamrisha mema ni sadaqa, kukataza ovu ni sadaqa. Arrajulu yati ahlahu sadaqa, mtu hapa tuzungumza mwanamume kumwingililia ahli yake ni sadaqa. Assalamu ala man talqahu min almuslimina sadaqa, ile kumpa mwislamu mwenzio unapokutana naye ni sadaqa. Unapomwona tu assalamu alaikum, au unaongeza assalamu alaikum wa rahmatullah, au unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe uliyepokea hayo maamkizi, uliambiwa salamu alaikum, unapojibu raddu salam ni sadaqa. Mwenzio amekwambia salamu alaikum, wamwambia wa alaikum salam, au waongeza pia wa alaikum salam wa rahmatullah. Imatatu ladha an tariqi sadaqa, kuondoa udhia wowote njiani, kuna uchafu, kuna mwiba, kuna kitu ambacho kisichochaweza kumdhuru mtu njiani, kukiondoa ni sadaqa. Rak'ata duha sadaqa. Umeshaswali fajri, umekaa, umeleta adhkar zako, umesoma Qur'ani, umemswalia Rasulullah, au umeswali fajri ukajiandaa kwenda kazini, kukaingia wakati wa duha, jua limeshatoka kabla salatu dhuhri, unaswali rak'atain, ni sadaqa. Unapomkopesha mtu au mtu anapokuja kuwazima jambo ni sadaqa. Amekuja mtu kuwazima kitu, unapompa wewe ile ni sadaqa. Na hapa tuzungumza habari ya wanawake majumbani, pengine jirani ankuja kuwazima sufuria, sahani, chombo, antokewa na wageni, pengine mtu sufuria yake ndogo ankuja kuomba, mpe, ni sadaka hiyo. Taban akiregeshe. Mtu amekuja ataka kukopeshwa, una yakini kuwa atakulipa, mpe pale ile fatra ambayo yeye ankaa nayo mpaka atakapokulipa ni sadaka. Mtu anapochemua, anaposema alhamdulillah, pale unapomjibu tu kumwambia yarhamukallah ni sadaka, kwa sababu Mtume mwenyewe ametuambia anapochemua mmoja wenu aseme alhamdulillah, na anayemsikia mwenziwe pale amesema alhamdulillah amwambie yarhamukallah, halafu yule aliyechemua aseme yahdikumullah wa yuslih balakum. Mtu pengine atengeza jambo, msaidie. Mtu ajaribu kufanya jambo hajui. Nakupa mfano, mtu amepata panchari ya gari, ankuwa hajui, wenda wamsaidia. Jambo lolote mtu amefikwa fajaa akawa hajui afanye nini, unapomsaidia ni sadaka.
Unapomsaidia mtu viatu ni sadaka. Naelezwa kisa, yuko mtoto ameingia msikitini, akija akitoka viatu haviko, sitosema vimeibiwa, akaanza kulia. Yuko bwana akamuona, mbona walia? Asema ninaibiwa viatu. Hakumwambia chochote. Akaenda dukani akamnunulia viatu, akampa, akamwambia msikitini watu hawaibiwi viatu. Watamuru al-ayyam wal-a'wam, zinapita siku na miaka. Huyu bwana aliyempa huyu kijana ashakuwa mtu mzima, yule kijana sasa naye ashakuwa, ankuja kumuona, ankwenda kumtukulia zawadi, yuampa huyu mzee, amwambia mwanangu, wewe ni nani? Amwambia wewe ni yule uliyenifundisha kuwa katika nyumba ya Allah masjid hakuibiwi viatu. Asitru ala almuslimi sadaqa, kumstiri ndugu yako Muislamu ni sadaqa. Kullu bnai adama khata wa khairu lkhata'ina tawabun, kila mwanadam ni mkosa, ni mtenda madhambi, mtenda maasi, maovu. Wa khairu lkhata'in attawabun, wazuri wa hao ni wale ambao wanatubia kwa Allah. Rudi kwa Allah. Na wewe ambaye pengine wajua mwenzio ametenda ovu, isiwe ni mstiri. Yawezekana nenda kakae naye, mpe nasiha. Kumlindia mtu heshima yake katika nyumba yake, kumfanyia mtu heshima katika nyumba yake. Pengine mtu ana mkewe, ana binti yake, ile heshima na ulinzi unaowafanyia wale, hiyo ni sadaka. Idkhalu surur, kumwingizia nduguyo furaha ni sadaka. Jifundishe hata kwa kauli tu, toa kauli nzuri. Atafassuhu fi lmajlisi sadaqa. Mumekaa, amekuja mwenzi yenu, ile kumpa nafasi naye aweze kukaa ni sadaka. Ndugu zanguni, hizi ni sadaka ndogo ndogo, waweza kwa siku ukazifanya zaidi ya moja. Lete tasbihi ikiwa wenda, lete tahlil, lete takbir, lete tahmid, lete istighfar. Kumlekeza mtu kutenda jambo la kheri. Mathalan, mtu ana mali, akwambia wafikiria tufanye nini, ukaja ukasikia pahali kwataka kujengwa msikiti, na hili ni jambo lilitokea. Yuko bwana Allah amemruzuku mali, akamwendea sahibi yake. Kwanza kwa hakika alizungumza na ahli yake. Ahli yake akamwambia, umeona yule fulani, yule ni mtu mwema, hebu muulize. Akamwendea akamwambia, sisi twenda umra, mimi na ahli yangu, tukija ikiwa una mawazo lengo la kufanya jambo jema. Akenda au akaja huku kwa haji na umra. Aliporudi yule bwana alikuwa yuko tayari, amwambia twende. Anamchukua pahali kuna watoto maskini, kwataka kuchimbwa kisima, kujengwe pengine kijimadrasa, msikiti mdogo. Yule jamaa na uwezo zaidi, amwambia nitawajengea mpaka pahala pa kulala. Takbir alhabib. Addalu ala alkhairi sadaqa, yule anaelekeza jambo la khairi ni sadaqa.
Alkalimu tayyib sadaqa, neno zuri alhabib, neno jema alhabib. Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno. Mtume asema neno, sio maneno. Ikiwa neno moja ni jema, je, yanapokuwa ni mengi hayo maneno mazuri? Unapomeza jambo, mti ukaumeza pahali, ni sadaka kwako. Pengine kesho utakufa, umeshaitia ile mbegu, kesho itakuja kuwa ni sadaka kwako. Iyadatul maridhi sadaqa, kumtembelea mgonjwa ni sadaka. Na ukenda kwa mgonjwa unatoa salamu, usikae muda mrefu, na unampa itminan, matumaini mazuri, bal unamlekeza kwa kumwambia angalia, duaul marid mustajab, dua ya mgonjwa inatakabaliwa na Allah. Hatusemi kuwa wewe usimwombee mgonjwa, la, bali yeye mgonjwa inatakabaliwa zaidi dua yake, yuko katika hali ya dhuf. Unamwambia yule mgonjwa, katika haya maumivu wewe unaoyasikia ni katika takfir dhunub, unafutiwa, unapunguziwa madhambi. Na pia na kuomba akhi muslim, unamuhusia kuswali huyu mgonjwa. Mara nyingi kuna baadhi ya wagonjwa hususan mahospitali haswali, kwambia choo kiko mbali, mimi siwezi kwenda maji. Tayammum, mfundishe jinsi ya kutayammum. Qibla mwambie elekea kokote, uko uwezekano ndio mtamlekeza qibla. Kuna kwengine, kuna pahali pengine hakuna ndia kuelekezwe qibla. Mwambie saa zote kuwa na Allah, Allah anaijua hii hali uliyoko. Kumsamehe mwenzio ni sadaka, kumsamehe mwenzio ni sadaka. Almusafaha sadaka, ile kuamkiana kwa mkono. Unapomwona ndugu yako, salamu alaikum warahmatullah, kwanza ushapata thawabu za salamu, ushapata thawabu za kuamkiana. Bal waonaje mkishaonana unamwombea dua? Bal waonaje pale sasa wampa mkono huku wamwambia inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Waonaje tukighufiriana? Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.